Nimesimulia kuhusu hadithi za kina Dogan Babacan, Jose Antonio Reyes, Pele na wachezaji bora wenye simulizi tamu, lakini niseme tu, na mimi nitawasimulia wanangu, ikiwezekana hata wajukuu zangu, kuhusiana na fainali yenye kumbukumbu isiyosahaulika. Mamilioni ya watu walikusanyika kutazama. Mamilioni ya euro na dola ziliwekwa katika mchezo huo. Kama tunavyojua, matokeo katika mpira yanafurahisha upande mmoja na kuvunja moyo upande mwingine. Matukio yanayotokea uwanjani mara nyingi huleta huzuni na dhahima kwa baadhi ya nyota wa mchezo huo. Uamuzi anaotoa refa uwanjani nao hautabiriki. Hivi unaikumbuka fainali ya kombe la dunia mwaka 2006? Ndiyo, bila shaka fainali ya kombe la dunia mwaka 2006 iliyofanyika Juni 13 nchini Ujerumani katika dimba la Olympia Stadion mjini Berlin. Inakumbukwa vizuri na wanafamilia wengi wa mchezo wa soka. Fainali hiyo ilihusisha nchi za Italy dhidi ya Ufaransa. Katika fainali hiyo ilimalizika kwa changamoto ya mikwaju ya penalty baada ya dakika 120 kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Zinedine Zidane hakuweza kumaliza dakika hizo baada ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu kufuatia kosa ambalo dunia ilisimama na kuacha mdomo wazi na kumpiga kichwa mlinzi wa Italia Materazzi. Imepita miaka 14 sasa tangu tukio hilo litokee katika fainali hiyo ambapo Zinedine Zidane alimpiga kichwa nyota huyo baada ya kupishana kauli, ndipo Zidane akatolewa nje kwa kadi nyekundu. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Materazzi amewakumbusha mashabiki tukio hilo ambalo amedai kuwa hawezi kulisahau katika maisha yake. Beki huyo wa zamani aliweka picha ya tukio zima jinsi ilivyokuwa pamoja na tuzo ambazo walizipata baada ya kumaliza kwa fainali hiyo ambayo ilipigwa kwenye uwanja wa Olympia Stadion Berlin nchini Ujerumani. Baada ya tukio hilo, Zidane aliweka wazi kuwa Materazzi alikuwa anamzungumzia mama wa kocha huyo wa sasa wa klabu ya Real Madrid, na ndiyo maana akachukua uamuzi huo. Lakini katika picha hiyo ambayo Materazzi aliiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, aliweka wazi kuwa hakumtaja mama yake Zidane, ilikuwa anamzungumzia dada yake. Ni kweli jambo ambalo nililoongea lilikuwa la kijinga, lakini sikustahili kufanyiwa vile na Zidane. Ukiwa katika mitaa ya mjini Naples, Milan na Paris, utasikia maneno makali zaidi ya yale ambayo niliongea uwanjani, lakini ni jambo la kawaida. Ukweli ni kwamba wakati ule mama yake Zidane alikuwa amelazwa hospitali, lakini sikuongea neno lolote ambalo lilikuwa linamhusu mama huyo, ila nilikuwa nazungumzia dada yake. Mama yangu alipoteza maisha tangu nikiwa na umri wa miaka 15. Hivyo siwezi kumzungumzia mama yoyote kwa kuwa naguswa na mama, aliandika Materazzi.
Mimi ni Saif Hashim Saif. Nifuate katika Instagram kama official 1999 Saif Tiger. Na makala hii imeandaliwa na Mundir Al-Khudair. Fuate kupitia Instagram kama I am Mundir Al-Khudair.